Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni update ambayo obviously nadhani bila shaka utakuwa unaelewa kabisa nini tunataka tuzungumzie. Ni ile ile issue ambayo imekuwa ikitrend sasa hivi ni kama siku ya 4 hivi, ambapo inahusiana na hii issue ambayo ya kuvuja kwa video za faragha za msanii kutoka Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimehappen bwana, unafahamu kabisa kwamba tokea zile conversation zisambazwe na Rayvanny, then baada ya hapo ni kwamba kuna issue nyingine tena ikaja kutokea kwamba tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny yuko katika mahusiano na mwanadada Paula, kwa sababu inasemekana kwamba hizo conversation Rayvanny amezitoa huko na moja kwa moja akaamua kuzivujisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, and then baada ya hapo sasa ni kwamba ikafuatiwa na vitu vingine pia vikavuja, ambapo ni video za Harmonize, ambapo video hizo bwana zilikuwa kidogo ni video fulani hivi ambapo inasemekana kwamba ni video za utupu. Sasa kutokana na hilo basi, ukizingatia vifungu vya sheria, hii issue ni kwamba inaweza ikawaweka watu matatani, na moja kwa moja mmoja kati ya watu ambao wako matatani kidogo au wameitwa polisi kwa ajili ya kutoa maelezo ni pamoja na Rayvanny, Vanny Boy. Mchana Rayvanny pia vile vile kuna page nyingine za udaku ambazo pia inasemekana kwamba zimehusishwa katika usambazaji wa video hizo kwa mujibu wa walaka ambao umetumwa na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni pamoja na ile page ya Harmonize, ukachana page ya Rayvanny, pia vile vile imetajwa page ya Baba Levo na watu wengine tofauti tofauti, lakini kwa upande wa Baba Levo pamoja na Rayvanny wote tayari wamesha ripoti polisi Central kwa ajili ya mahojiano, na baada ya hapo wote walionekana maeneo hayo wakiwa wanarudi kuendelea na shughuli zao. Sasa kitu ambacho kimetokea mule ndani bado ni confidential, hakijawa public kwamba nini hasa kimezungumzwa, lakini Rayvanny na Baba Levo wameonekana wakitoka polisi baada ya hayo mahojiano, ambapo watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya video hizo kusambaa sasa hivi mitandaoni. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Jonas Monjo 360 amesema kwamba kimeumana. Cox wa Dawa amesema kwamba dai bwana, haya maisha haya Baba Levo kaongozana na Rayvanny, lakini walivyofika kwenye gari ndo maharage na nyama vikatengana, amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Deia ameandika kwamba kumbe huyu jamaa ni mweusi sana, makeup ndo zinambeba. Yani anazungumzia issue ya Rayvanny, alizani labda Rayvanny ni mweupe au light skin. Huyu hapa anaitwa Mrs Sana underscore ameandika kwamba bwana angalia kwa furaha, bwana aliingia kwa furaha lakini anatoka kwa huzuni, hiyo ndiyo Central. Yeah, of course Baba Levo alivyoingia bwana aliingia kwa mikogo sana, mixa kuwapa watu 5 ambao walikuwa pale nje ya jengo hilo la Police Central, lakini baada wakati wanatoka anaonekana wametoka wakiwa wanyonge, taratibu kabisa. Huyu hapa anaitwa Jenny amesema kwamba wanahangaika police station huku mwenye kesi yuko kwenye mazishi, yeye anafanya tu kupiga simu kwa wakili wake. Wema Advocate amesema kwamba mwenyewe kasuka selfie safi kabisa. Mzee wa Mhaho mbona kanuna hivyo? Huyu anaitwa Angela Minaji anakisema mzee wa Mhaho, anamzungumzia Baba Levo. Then huyu hapa anaitwa Wilson Jamison amesema kwamba huyu Makonde aisee na ana akili sana yeye na yeye pia, lakini ilibidi ashitakiwe. Huyu hapa Yemi Saloon amesema kwamba bwana Team Konde Gang ni moto. Nita Godez amesema kwamba mbona kapanda gari kwa ghadhabu jamani, bwana poleni sana. Kuna mtu akasema bwana kama vipi bora wamfunge mmoja ili awe mfano, akili zikae sawa. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake baada ya kusambaa au kuona hiyo video ya Baba Levo pamoja na Rayvanny wakiwa wanatoka pale Central kwa ajili ya mahojiano. Lakini ukiachana hilo sasa nakupa 2 in 1, yani double kwenye the same update video. Nataka tuzungumzie pia issue hii hapa ya GIGY Money. Tunafahamu kabisa kwamba GIGY Money yeye pia alivyofanya mambo yake yakawa tofauti, au mambo ya GIGY Money alivyokuwa chembo ile kipindi kile mwanzoni kabisa mwa mwaka huu kule Dodoma, katika moja kati ya show ambazo show ilikuwa inasimamiwa Na Wasafi katika lile tamasha la Tumewasha na Tigo. Ni kwamba GIGY Money alipanda jukwaani akiwa kama vile amevaa nguo ambazo zilikuwa zinaonyesha maungo yake, ambapo kwa mujibu wa Baraza la Sanaa Tanzania pamoja na TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilifungia kituo cha televisheni cha Wasafi kwa muda wa miezi 6, lakini baadaye walivyotoa maelezo zaidi ikabidi wapunguziwe adhabu na sasa hivi kiko hewani. Kituo cha Wasafi kipo hewani, lakini kwa upande wa BASATA sasa, Baraza la Sanaa walimfungia individual, walimfungia msanii kama msanii, walimfungia GIGY Money kwa miezi 6 pamoja na faini ya takriban milioni 1. Lakini kwa upande wa kufungiwa kwa GIGY Money, bado yeye hukumu yake iko pale pale na kifungo ni kile kile cha muda wa miezi 6. So GIGY Money, kwa hizi habari ambazo sasa hivi zimesambaa, mautupu ya watu yamesambaa huko mitandaoni, ukizingatia na yeye pia GIGY Money alikuwa na kesi kama hiyo, yeye alifungiwa miezi 6. So kwa mujibu wa GIGY Money, amekuja kutoa maoni yake ambapo ameandika kwamba this needs to be serious, ebu angalieni adhabu nilionayo mimi na makelele nayopigiwa kila siku na makelele nayoyapiga kila siku ya kuomba kufunguliwa. Angalia Diamond alifunguliwa kisa tu amenipa show mimi. Ruti amekaa jela na adhabu pia. Mimi pia nimefungiwa eti kisa nguo inafanana na rangi ya ngozi. Mimi naitwa kwa majina BASATA, mimi nawaita kwa majina BASATA, BASATA, BASATA. Utamaduni upi tunao upigania? Kumbe kuna haki ya kuwa mtupu, kumbe kuna haki ya kuwa mtupu. Mbona mimi sijapata? Mbona mimi mnaniita kila siku masimu ya kujirekebisha daily. Vipi na swala hili ambalo linawaumiza wengi na kututisha sisi wenye watoto na tupo kwenye game, hatuna matunda tuliyoyapata zaidi ya fedheha na kuonekana tunaharibu nchi na mziki. Okay, iwe mwisho. Na pia nataka kujua, yani utupu wa mwanamke, utupu ni kwa mwanamke ila mwanaume ni maumbile au? Ameuliza hivyo GIGY Money akaweka kwenye mabano, kisha akaendelea kusema kwamba kwani mimi hamkunipa, kwa nini kwani mimi hamkunipa onyo? Nilikuja hadi kwenye ofisi na nguo ya show pia, lakini nilipotoka tu hapo nikaambulia bure ambayo ili aisee, hiki kitu ambacho ameandika hapa kilikuwa kidogo akisomeki. Naona amefanya ile inaitwa typing error. Kisha baada ya hapo, lakini kitu ambacho ameandika baada ya maneno hayo, ameandika kwamba hii kwangu haipo sawa, naumia, alafu kama mbwai mbwai tu. Mama Agnes wa BASATA na mzee Abel hapo akasema kwamba mnayaona haya au ndio mimi tu nazingua nchi, yani mimi ndio nachafua bendera. Kama vipi haki iwe sawa na sio ikawa kama vile hamuwaoni, ila mimi ndio mmenivalia miwani. This is not fair. Ameandika hivyo kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo, kisha akaweka emoji fulani hivi kama ya kuchukia. So hayo ni maneno ya GIGY Money. Pia alikuwa kama vipi, alikuwa anasema kwamba kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi haoni chochote kinachochukuliwa hatua na BASATA, lakini kwa upande wake yeye ni kama swala lake lilivaliwa njuga kwa kosa la kuvaa nguo ambayo inafanana na ngozi ya mwili, alafu ilikuwa imemkamata, kwa hiyo akawa anaonekana kama vile yuko mtupu jukwaani. Ikasababisha mpaka na kituo pia kikafungiwa. So kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, GIGY anaona kama vile haki yeye hakutendewa. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.